Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni wizara inayohusika na uzalishaji na biashara. Kila kitu kinachokuwepo katika wizara hii na katika mabanda yetu hapa ni fursa ya biashara na ni fursa ya uwekezaji. Kama hapa unaona nimeshika huyu kamba kochi huyu, kwa maana tunaita lobster. Hii ni biashara kubwa sana. Ukienda katika mahoteli kilo moja kama huyu hapa, huyu ni maelfu ya pesa. Unakuwa served na wali ama chipsi ama mashed potato, ni very delicious. Kwa hiyo tunatoa ushauri na hawa wanafugwa bila tatizo lolote. Ukanda huu wote wa pwani watu wanaweza kufanya hizi fursa. Watu vijana wengi wanatafuta ajira. Hapa katika banda yetu kuna fursa ya watu kujifunza kwa mazingira ya vijijini kwetu, wakafunzwa namna ya kufuga kuku kibiashara, wakafunzwa namna ya kufuga ng'ombe, mbuzi ama kondoo ama samaki kibiashara. Kwa hivyo ni fursa kubwa sana. Ninawakaribisha wadau wote waje hapa wapate mafunzo, waone fursa kubwa za biashara na utukuze uchumi wetu. Mnaweza kuona serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejikita katika kufungua milango ya biashara. Kwa hivyo sasa wale wote wenye kiu ya kujifunza na kufanya kazi ya uzalishaji tunawakaribisha hapa katika banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Hapa tuna ngozi ya mbuzi ambayo imetengenezwa kwa njia ya kawaida kabisa na wanafunzi wetu wa LITA. Na kwa kweli maelekezo ya viongozi wetu wa wizara, waziri na pia Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba tuone ni kwa jinsi gani zao hili la ngozi elimu yake inatolewa kwa watu wa kada ya chini kabisa. Bora mtu awe anajua kusoma na kuandika, hahitaji elimu ya juu sana, rocket science, kuja kufahamu jinsi wanavyofanya hii. Wanatumia njia za kawaida mpaka hata na kutumia mapapai mabichi kwa ajili ya kusafishia ngozi hii, jambo ambalo ni teknolojia ya kawaida kabisa. Na tumeshawaelekeza wenzetu wa LITA wafanye kazi hiyo kuhakikisha kwamba watu wanapata teknolojia hii ili vijana basi hata wanapomaliza elimu yao ya msingi waweze kuwa na njia moja wapo ya kuweza kujiajiri. Na hili sio tu kwa sekta ya mifugo peke yake, lakini pia hata kwa sekta ya uvuvi upande wa wenzetu wa FETA nao wataendelea kufanya hivyo.
Tunaomba serikali kupitia balozi zetu za nchi mbalimbali kututafutia wawekezaji wengine, kututafutia masoko, kwa sababu wale ndio wawakilishi wetu katika nchi. Kwa wanapokuwa kule wakitutangazia masoko, wakitangaza fursa, viwanda tulivyonavyo, bidhaa tunazozalisha, itapendeza zaidi, na sisi tutashukuru. Tukipata masoko tutalipa kodi pia kama wawekezaji, lakini serikali pia itapata kipato, ajira zitapatikana pia kwa wananchi.